Kichwa ni kwamba utaishi kwa kufikiri zaidi, na ndio maana siku moja nikasema watu wengi wanaofanya kazi kwa kufikiri wanafanikiwa zaidi ya wale wanaofanya kazi kwa nguvu. Wapendwa, watu wengi siku hii hatupendi kutumia akili na uwezo aliyotupa Mungu kujipatia mahitaji yetu. Uvivu umetawala kwa kiasi kikubwa sana, lakini tukumbuke kwamba hakuna baraka za bure. Hakuna baraka ya bure. Hata Isaka alipotaka kumbariki Esau, alimwambia nenda mawindoni ukanifanyie chakula kizuri nije nikubariki. Aliambiwa akafanye kwanza kazi ndipo aweze kubarikiwa. Hata Yakobo alipopambana alitumia mikono yake kumng'ang'ania malaika, pamoja na malaika kumtengua mguu wake, lakini alisema mpaka unibariki ndipo nitakapokuachia. Lakini kama angekuwa mvivu, mpaka leo asingetajwa kama Israeli. Sasa nini kifanyike ili kuondokana na uvivu na umaskini? Ni kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu hakuna muujiza katika kukimbia umaskini. Hakuna muujiza wa kweli na uhalisi upo katika mikono. Pindi ambapo utafanya kazi kwa bidii. Maisha yako yako kwenye mikono yako mwenyewe. Ni wewe utaamua kesho yako itakuwaje. Kesho yako haitaamuliwa na kile watu wanasema, na kesho yako haitaamuliwa na vile vyeti kule ndani. Kesho yako itaamuliwa na kile ambacho umeamua kukifanya. Bwana Yesu atusaidie. Wapendwa watu wa Mungu, tunakumbushwa pia tufanye kazi maadamu ni mchana, kwa maana usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kuna wakati utafika. Kwa sasa tunachezea hii hali, tunachezea nguvu tulizo nazo kwa sasa, lakini ipo siku itakuja utatamani kuwa tajiri, haitawezekana tena. Utatamani kufanya kazi fulani, haitakuwa tena, kwa sababu nguvu zako ulizichezea kwa kulala, kwa sababu nguvu zako ulizichezea kwa kukaa mitandaoni, nguvu zako ulizichezea kwa kukaa vijiweni. Watu wengi hatufanyi kazi, na ndio maana wakati mwingine wizi unazidi kuendelea, kwa sababu mtu hana maarifa ya kufanya, anawaza kwenda kuiba. Bwana Yesu atusaidie katika hilo. Lakini pia tukumbuke kutumia muda vizuri. Utumie muda vizuri kabla haujakutumia. Hivyo tunza wakati kuliko fedha au mali nyingine ya aina yoyote ile. Siku ya leo itapita, ni siku ya Jumapili au ni siku ya Jumatatu, haitakaa ijirudie tena siku kama hii. Tarehe kama hii inaweza ikatokea na mwezi kama huu, lakini siku inayofanana na leo haitatokea tena katika maisha yako. Hivyo jambo ambalo unatamani kulifanya kesho lifanyike, lisisubiri tena kesho kutwa, kwa sababu ukisubiri kesho kutwa lipo na lingine litakalohitajika ulifanye hiyo kesho kutwa. Bwana Yesu atusaidie. Hivyo tutunze wakati. Kumbuka siku zote kukomboa wakati, kuutunza na kutumia wakati ipasavyo. Lakini katika hayo yote kunahitaji hekima ya Mungu. Mungu ndiye anayetuwezesha katika yote. Maana kabla hatujapanga, yeye Mungu alikwisha kupanga. Hivyo kabla haujapanga mambo yako, mshirikishe kwanza Mungu katika yote. Mungu, nataka nifanye hili, lipate kwanza kibali mbele zako. Kwa sababu jambo unalotamani kulifanya likishapata kibali mbele za Mungu, yote yanawezekana. Sawa sawa na Efeso 5:16 anasema, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Wapendwa katika Bwana, yatupasa tuukomboe wakati. Hivyo basi nihitimishe kwa kusema kwamba Mungu atubariki na atuwezeshe tena kukutana siku ile ya Jumapili kuendelea na masomo yetu ya uwakili.